Peki baba. Chuma poti na mimi na marembe. Tegele oh, chuma poti na mimi na marembe. Tina chuma pe. Hey! Chuma pe.
Wewe Tifusa.
Pe pe.
Yaani unavyopenda kuimba imba wewe.
Ah, yani hapa nilipo ushanitoa kwenye mudi.
Utakuja kuwa msanii wewe.
Ah, kama kawaida. Yo! Eh.
Haki ya Mungu. Sasa Tifusa. Vipi kuhusu ule mpango?
Mpango upi?
He, mara hii tena mpango upi na wewe? Kwani tuliongea nini siku ile?
Unajua mimi na wewe tumeongea mambo mengi sana.
Wewe kuhusu Amerika.
Aha!
Muone.
Tena umenikumbusha. Yaani jana yenyewe tu ndio kuongea naye.
We.
Hey. Nimemwambia nishapata msichana kufanyia kazi. Nikija na kuja naye. Amefurahi.
We.
Eh.
Kweli Tifusa?
Hey, kama kawaida mimi ndo Tifusa. Nikwambia kitu lazima kiwe hivyo hivyo.
Sasa tunaenda lini?
Ah. Sasa wewe itabidi wewe upunguze zile papara papara. Maana kuna mambo kidogo nataka niyaweke sawa. Sawa. Yakishaka yale mambo fresh tu. Tunaenda. Kuna haya mambo ya passport na visa.
Passport?
Eh.
Hivi passport si ndio vile vipicha vinavyokomeaga umwe? Umesema na nini vile? Visa si ndio yale mayai?
Ah. Ona sasa. Mimi nilikwambia wewe utanitia aibu. Eh? Angalia sasa. Ah.
Lakini Tifusa sasa mimi sinauliza jamani.
Haya, hizo ndo document za kusafiria.
Ndo document.
Ah, tatukana.
Ina maana ndo tiketi eh?
Ndo hizo hizo tiketi.
Basi fuatilia Tifusa. Yaani nikwambie. Mimi nije kuona nimefanikiwa kufika huko. Nitafurahi, unajua kufurahi? Yaani sipati picha itakuwaje siku hiyo. Furahi, nitakuwa na furaha wewe.
Ah. Sasa ujue mimi nakuhangaikia wewe. Mimi nafuatilia mambo yote. Na mambo yakikaa hivi tu.
Kweli? Yaani jitahidi mtu wangu, jitahidi tuende.
Eh.
Mambo Naona ile?
fresh. Kama kawaida ni ile.
Au sio?
Yeah.
Basi poa, wewe rekebisha hapo ile. Ukirudi mwenyewe utafurahi, unajua?
Ah, poa.
Poa.
Kaka Jaramu. Zile nguo zako nikunyoshee kabisa eh.
Okay, sawa. Baadaye.
Ah. Sasa Tifusa. Jitahidi basi na wewe.
Ah, sawa. Mimi nitajitahidi lakini na wewe pia jitahidi.
Eti.
Eh.
Tatizo lako ni muoga sana. Sasa unaita tuje 50,000 ndio hela gani?
Wewe Jack usinizingue. Kwa sababu hata wewe siku zile ulikuwepo. Mbona ukusema kama hii pesa ndogo? Ungesema hii pesa ndogo tuongeze, ningekuona wa maana, lakini ndo kwanza uko umekaa kimya. Hata dili yenyewe ulikuwa unaogopa.
Sasa sikia nikwambie. Siku ile mwanzo nimekaa na mama nakwambiaje? Yaani pale kwenyewe ndio nilikuwa natoka kulipia mzigo. Mkononi nilikuwa na shilingi 300,000 tu. Hapo kwenyewe nikawa naomba huyo askari asije akataja pesa nyingi. Alafu nikamuulizaje? Je, angetaja kama 200,000 hivi ungempa? Sasa ningefanyaje? Nikasema da. Unajua geti umetukosesha hela? Yaani tungevuta hata zaidi ya 200,000.
Sio woga yetu. Sema woga kwa wewe kwa sababu yani wewe unapopewa dili, yani wewe uchangii mawazo, wewe mtu wa kuitikia tu, mtu wa kuitikia tu. Unatakiwa siku moja moja unachangia mawazo, tunapanga yani mipango inayoeleweka, tunapiga mkwanja mrefu. Kila siku tutakuwa tunapiga viela vya kitoto wakati maza mkwanja anao. Yaani mimi nakuwa sikusomi wala nini yani. Unajua nini Jacqueline? Hayo tuachane nayo. Kuna dili nyingine tutatengeneza. Sawa? Hiyo dili tukishatengeneza, cha msingi wewe uache uoga wako. Na ukiacha uoga wako, basi naamini kwamba tunaweza tukatengeneza mchongo ukawa mzuri vibaya mno. Maana wewe ukipewa mchongo unaniboa, unaanza kusuasua, unasuasua, unasuasua, lakini pesa ikitoka unatoa macho kinoma yani.
Lakini unajua Jackson tunapata dhambi.
Afu Jacqueline, maneno yako mimi yananiboa sana. Wewe dhambi unaijua wewe? Dhambi unaifahamu wewe? Wewe dhambi unaijua na rangi gani? Wewe mwenyewe unajua Maza pesa anayo. Ana pesa ya kutosha. Eh?
Maza anaweza kawa na milioni 20 hapa. Mwambie akupe hata 10,000 uone kama atakupa. Zidi zidi utasikia we mtoto, pesa ya nini? Uli, uvai, waga ananibuaga maneno yake ajabu ajabu.
Ila unajua nini? Ah, yani Maza hata mwenyewe ananiboa. Maza mbairi. Yule mbairi acha. Ha? My God. Anapiga alafu hata bado sijaondoka.
Nani?
Mama.
Sasa sikia Jack, nikwambie. Pokea simu, sawa? Ukishapokea, ngoja kwanza. Ukishapokea mimi itabidi nimwetie kama gari afu mwambie upo kwenye gari, sawa? Kama akikuuliza. Okay, fresh.
Poa. Halo mama. Ndio nipo kwenye gari. Ah, sawa. Hapana mama, kwani vipi?
Bibi.
Ah, haya. Ah. We nawe hata uchenji gia bwana, yani naenda tu moja kwa moja.
Acha mambo yako wewe. Ina maana ulikuwa usikii ninapochenjigia. Sio unacheka mazuri. Muone vile.
Ah, sasa sikia nikwambie. Acha mimi niondoke zangu maana bibi mkubwa huyu kashaanza.
Ndio. Basi fresh ina mbaya.
Kama vipi baadaye?
Kama vipi ile? Makini mushi kidogo.
Oh, wow. Sasa sikia nikwambie. Ndio maana hii dili sitaki kufanya na Jackson. Maana yeye ana tabia ya kunipunja yule. Sasa hii tunagawana nusu kwa nusu, sawa?
Poa. Haina shida.
Sasa wewe poa, haina shida. Uanze kuact kweli sasa, anza kuact.
Wewe piga.
So nipige, anza kwanza kuact tuone. Mama! Tulia. Ngoja. Ngoja tumpigie.
Naita.
Inaita. Inaita. Ah, halo mama. Mama Jalome ameumia. Mama ameumia mguu, yani ameumia kweli Jalome, Mungu wangu. Alikuwa anakimbia kaanguka. Yaani mama ameumia sana tu. Huyu hapa ngoja nikupe, yani ameumia kama nini? Aya, aya.
Mama nakufa.
Eh, mama. Mama, mama nakusikia. Be? Ah ah, yani mama hata usije. Yani wewe tutumie tu hiyo pesa, si wenyewe tutaenda. Yaani mama tuma kama 100,000 hivi, ikibaki utaikuta. Kaumia kweli yani Jalome mama. Sawa mama. Da, we noma. Yaani we noma. Sasa sikia nikwambie. Pesa hiyo mimi nazidi.
Ha?
Nini?
Hapa nusu kwa nusu. Pasu kwa pasu Jacqueline.
Nusu kwa nusu. Wewe mimi mkubwa lazima nizidi, wewe mdogo unapunjika.
Ha. Na haili. Naambia mama siumwi tena.
Ah, wewe naye utaniwi bwana.
Ha?
Sasa nakutania.
Sasa utani gani mbele ya yeye?
Ah, wewe basi nakutania si ameisha.
Wewe vipi?
Matibabu mlipata?
Eh. Yaani mama, bila hivyo nafikiri tungekuwa tunaongea hivi.
Yaani mama, huyu Jalome leo amenisumbua. Unajua huyu, yaani huyu muoga sana.
Hoja ya kuumwa mguu wewe.
Kwa hiyo matibabu mlipata?
Eh. Nimepigwa x-ray.
Mionzi, ultrasound.
Wewe. Yaani vipimo vyote hivyo, mionzi ni huu mguu tu? Au unaumwa vitu vingine mtoto? Mama, yaani huu mguu. Tena daktari akasemaje kwamba inawezekana maumivu yakawa yamesambaa mwili mzima. Hapo kwenye ni ile haijatosha hata kidogo.
Kwa hiyo sasa mlifanyaje?
Ndio hivyo tukamwomba tu yule daktari atusaidie, ndio akakubali akatusaidia.
Lakini mmepewa vidonge.
ARV.
Wewe mtoto. ARV? Hebu nipeni kwanza hicho cheti.
Aya. Sio, kuna dawa fulani hivi za vidonge.
Ehe, hizo hizo.
Naombeni hicho cheti kwanza.
Haya.
Nini tena?
Nimekisahau kwa dokta.
Jamani, nyinyi watoto. Mbona mmezidi uzembe kiasi hiki jamani?
Tatizo lako mbishi. Mimi nilikwambia kabisa shika utasahau. Yaani wewe mbishi kweli. Mimi nilikwambia shika kabisa utakuja kusahau.
Wewe. Afu pale maumivu yalikuwa bado makali.
Kwa nini usishike wewe Jacqueline wakati huu mwenzako anaumwa?
Mimi nilikuwa nange kulipa hela kule kwa dokta.
Wewe pale maumivu yalikuwa bado.
Yaani nyewe mmezidi uzembe, yaani sijawahi kuona nyinyi watoto.
Kwa mambo mengine hata sikuwa nasikia.